Pamoja na kuwepo mchezo wa Simba na Yanga huko Mwanza, lakini pia macho ya watu yapo kwenye ile show ambayo inatazamiwa kufanywa na msanii Diamond Platnumz siku ya leo. Kama utakuwa unafuatilia, utakuwa ulimuona Diamond akiwa na jopo la baadhi ya watu maarufu akiwemo timu ya WCB, lakini pia alikuwepo Mwijaku pamoja na msanii Baba Levo ambao wao wawili wameonekanika kuwa bamba to bamba na msanii Diamond Platnumz. Sasa wakiwa wako huko Mwanza, Diamond pamoja na Baba Levo siku ya leo walikuwa wakifanya presi ya kuzungumza na waandishi wa habari, na wakati akizungumza ikatokea sintofahamu ambayo Baba Levo na Mwijaku kwenye kuvutana vutana kama wakataka kuzichapa hivi. Sasa ikabidi Diamond asimame na kuwasuluhisha, jamani, tulieni tulieni, hapa kuna waandishi, msilete hayo mambo mengine. Umeona kitu cha namna hiyo kikatokea. Lakini si hivyo tu, jambo jingine ambalo lilionekanika pale ni msanii H Baba kuonekanika yuko kwenye ile press ya kina Diamond Platnumz, na pale akapata nafasi ya kuzungumza, na miongoni mwa mambo ambayo aliyazungumza ni yeye kumwomba msamaha Diamond kutokana na yale ambayo nyuma aliwahi kuyaongea kuhusu Diamond na kusema Diamond ni rafiki yake na kuanzia sasa wako pamoja. Hebu tazama jinsi ambavyo ilivyokuwa, kwa sababu kamera yetu ilinasa mchezo mzima. Tazama kwa kile ambacho kiliendelea kwenye press ambayo imefanyika leo huko Mwanza.
Mnatusupport kama vijana kutoka mtaani, na ndio maana sisi tunasema siku zote lazima tuhakikishe tunawapa fursa watu kutoka mtaani. Nitaongea ambazo sio kinafiki na sio kiupendeleo. Sasa sisi Wasafi, mtu wa kwanza anapata opportunity ya kuajiriwa kwanza ambaye anaonekana katoka mtaani, sio mtoto wa kishua atoke huko na mela yao aje kuongeza hela kwetu, hatutaki. Tuangalie watu ambao wametoka mtaani, wana uwezo, wana nia kupambana. Wakati mwingine tuangalie sana elimu, kwa sababu sisi mbona elimu hatuna. Tunaangalia mtu ana uwezo kiasi gani, ana nia kufanikiwa kiasi gani. Ni watu ambao wanajua kabisa namba zimetoka mtaani, zina haso, zinapigana mpaka zimefika hapa. Na kipekee sana nishukuru serikali yetu sana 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 kwa sababu tumekuwa nasi bega kwa bega toka tunaanza mpaka tunafika hapa. Wamekuwa wakituamini, wakitupa license, wakituwezesha, wakihakikisha kwamba watukatisha, wanatusukuma, wanatupush vijana wao ili tupate maendeleo. Toka mwaka uingie huu tumekuwa tukiachia mawe back to back. Back to back, na sikumbuki mara mwisho nilikuwa na perform lini Mwanza, lakini ukiacha pia kuperform katika namna kama ya leo. Leo hapa Kaski. Si Mwenyezi Mungu mwenyewe alishikie. Nipo na full team, dancers wa kutosha, niko na bendi yote, niko na DJs, niko na kamati nzima iko hapa kuhakikisha wana Mwanza wanapata burudani. Lakini tukasema kwamba tunapoenda Mwanza tusiende mikono mitupu. Leo kuna mchezo mkubwa unachezwa ndugu zetu upande wa Jangwani, upande wa Msimbazi. Tukasema sisi kama Wasafi tutengeneza vitu tofauti tofauti vya kutengeneza fursa. Tumeanzisha mambo mbalimbali ya kuhakikisha kwamba tuna empower vijana katika namna tofauti tofauti, likiwemo jambo moja la Wasafi Bet. Mara nyingi mmekuwa mkitusupport katika kile tunachokianzisha. Sisi ni vijana ambao tumetokea mtaani, tumeenda kimungumungu, lakini kwa sababu ya support yenu, nguvu yenu kubwa mnaotupa mpaka leo umetufikisha hapa. Tumeanzisha vitu tofauti tofauti, tumeanza record label, tukaenda mambo mbalimbali, tukafika mpaka kwenye mambo ya media na mambo kadha wa kadha. Lakini siku zote mmekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mnatusupport sisi kama Wasafi, mnatusupport kama vijana kutoka mtaani, na ndio maana sisi tunasema siku zote lazima tuhakikishe tunawapa fursa watu kutoka mtaani. Nitaongea ambazo sio kinafiki na sio kiupendeleo. Sasa sisi Wasafi, mtu wa kwanza anapata opportunity ya kuajiriwa kwanza ambaye anaonekana katoka mtaani, sio mtoto wa kishua atoke huko na mela yao aje kuongeza hela kwetu, hatutaki. Tuangalie watu ambao wametoka mtaani, wana uwezo, wana nia kupambana. Wakati mwingine tuangalie sana elimu, kwa sababu sisi mbona elimu hatuna. Tunaangalia mtu ana uwezo kiasi gani, ana nia kufanikiwa kiasi gani, ana moyo wa kujitoa kiasi gani. Ndio maana ukiangalia timu ya Wasafi, yani ni watu ambao wanajua kabisa namba zimetoka mtaani, zina haso, zinapigana mpaka zimefika hapa.
Hakupendi mwe huyu. Wasafi Bet mkwanja kila bet. Imeisha hiyo. Wafela hapa. Eti baba nilisema mimi ndo chawa Diamond, nilikwambia nitayamaliza. Mabosi zangu hao wote.
Penda pale Fella hawana chuki na wewe, wanakujua ni ndugu yao.
Kwema geko nene na Lensu kuma geke ndo mwenye mji. Niwakaribisha, mvua ilikuwa inasumbua, umeiona tena? Huyo ndio H Baba. Sasa jamani, mimi nataka niseme kitu kimoja. Nasibu anajua tulikotoka mimi na yeye. Cha kwanza. Mimi huyu ni ndugu yangu kabisa. Yaani unapozungumzia ndugu, huyu ni ndugu yangu. Chochote kilichokuwa kinaendelea, naomba tusameane kuanzia leo. Jambo letu la leo liwe la heri na baraka zote, kwa sababu mimi ni mwanafamilia. Nisamee baba. Huu mji wako kuanzia sasa hivi. Karibu sana Mwanza, karibu sana Simba. Fella, mdogo wako naomba unisamee pia. Babu Tale, mdogo wako naomba unisamee pia. Wasafi wote